Katika hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha kwamba inna Allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan falyutqinhu, kwa hakika Mwenyezi Mungu hupenda mja anapofanya jambo alifanye kwa itqani, alifanye kwa umakinifu na alifanye katika hali ambayo ya kupendeza. Masala ya accountability kwa wafanyikazi ni jambo ambalo limeweza kuangaziwa kwa wingi sana katika masala ama mazingira ya kikazi. Mfanyikazi anahitajika kuwajibika kikazi, majukumu aliyopewa na kuweza kuyafanya kwa vile anavyohitajika kufanya. Mengi ambayo yamepitika katika harakati za wafanyikazi, unakuta mtu kutowajibika kikazi imepelekea watu kufutwa kazi, watu kukosana, watu kuwa na kutoaminiana. Jambo hili limekuwa katika kila aina ya sekta, walioko katika mashirika ya hasa ambayo ni private na mengine ambayo si ya private. Unapopewa kazi, ni jukumu lako kuwajibika, kuwa accountable, kwamba mimi baada ya muda fulani nitakuja nitatathminiwa kazi yangu, nimeifanya inavyotakikana. Mambo ambayo yanapelekea mtu kutowajibika, unakuta saa nyingine ni kutokuwa na tajriba, experience, kutokuwa na elimu, knowledge ama qualifications, kutokuwa na hali ya seriousness ya kikazi, na saa nyingine huenda ni urafiki wako baina yako wewe na kiongozi wako ambaye anakusimamia, ni supervisor, ni manager. Haya mambo yasipozingatiwa, ndio tunapokosa mambo yanavyotakikana kufanyiwa kihaki. Muislamu aliyekulia katika maadili ya Kiislamu anafaa kuwajibika kikazi kwa namna yoyote, iwe ni mlinda mlango, iwe ni mtu ambaye umepewa dhamana, umepewa ni amana, upewe jambo lolote, uwe ni katika kazi, unastahiki kuifanya kazi inavyohitajika. Unapokosea, unapokosa kuchunga wakati wako katika kazi, hapo ndio unapoanza kutoka katika uwajibikaji. Chunga kwamba dhamana ya wakati, unapoambiwa uingie saa 2 utoke 11, usitoke saa 6 ukaja siku ya Jumatatu ikiwa utatoka Ijumaa, pale umekosa kuwajibika kikazi. Unapoambiwa tufanyie kazi kwa mita 10, usifanye 8 2 ukaziiba, hapo umekosa kuwajibika. Tunawaomba wafanyikazi wote, tunajihusia na kuhusiana wengine, unapopewa kazi ni haki yako na ni jukumu lako kuhakikisha unaifanya kazi inavyohitajika. Ukikosea, si kwamba bosi wako peke yake atakufuta kazi, kuna hesabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusubiri. Shukran.